Na kuna wateja.
Hivi wewe unajua ustaarabu wewe? Wewe unashangaa kutema mate hapa ni uchafu. Yaani mimi ninaweza nikanya hapa alafu hakuna mtu wowote wa kunizuia. Au unabisha ninyi? Eh? Nisikize nikwambie. Leti ungeujua ustaarabu. Yule mtoto nilimwagiza maandazi usingempa kungua. Yaani maandazi meusi utasema usiku wa balaa. Wewe kuweza? Umenipa bure yale. Si nimetumia hela? Mama kaa kwa kutulia, kitulize. Na leo sitaki unipangie sheria yoyote. Yaani sheria naitoa mimi. Sijui unanielewa wewe?
Sasa wewe zenyewe mjikuna
Ha? Wewe bwana wewe.
mani.
Wewe unasemaje?
Sasa wewe Aisha, mikono huja nao mjikuna, chukua mandazi, maisha gani sasa unaishi hapa?
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Utakuja
Nifungie mandazi niondoke. Unanielewa?
ujue wewe una maneno mengi sana kuliko wateja wangu. Alafu sio mstaarabu, ujisalimia, unakuja tu unapoka unapoongea nani sasa hapa?
Mdomo ni mali yangu. Aisha siku zote kazi yake ni kuongea na sio vitendo. Sijui unanielewa? Na huu mdomo unaona hapa ninaongea, ambazo zinaumiza ngome za masikio yako, mimi ndo mtaji wangu mkubwa na ndo unaoneka hapa mjini. Upo? Hakuna mtu mgeni hapa kupiga mswaki hapa mtaani. Wewe uweze kupiga mswaki? Nimekukataza kupiga mswaki? Nisikize, nifungie mandazi niondoke. Na leo sitaki unipangie sheria yoyote. Ninachokiongea hapa ndicho kiwe. Nahitaji nifungie mandazi 100 sikupi. Yaani yale mandazi yale niliyatupa. Dada, kazi yake ni ngumu. Funga mandazi niondoke.
Anaweza shakula tayari. Sema ngine ya nini?
Wewe unasemaje? Au wewe unatakaje? Yaani ndio nishachukua andazi. Nifungie mandazi yangu matano niondoke. Au na mtu nyumbani na uchuma? Wewe funga mandazi usinijazie nzi sasa hivi.
Oho, Aisha Mikuno, Aisha Mikuno.